Jeshi la Polisi mkoa wa Kipolisi wa Kinondoni limewataka waendesha vyombo vya moto hususan bodaboda na bajaji kuhakikisha wanapata mafunzo ya usalama barabarani kupitia vyuo vya jeshi ili kupunguza au kuondoa kabisa ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikisababisha vifo na ulemavu hasa kwa vijana. Hamisi Suleimani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Kinondoni RTO Solomon Mwangabilo wakati akitoa vyeti kwa waendesha bodaboda zaidi ya 200 waliomaliza mafunzo ya usalama barabarani.
Mafunzo ambayo mnayapata hapa, ninaamini kwamba yanakwenda kuwabadilisha kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua ya pili ya kuweza kutii sheria, taratibu na kanuni. Mafunzo haya yasiishie hapa. Mkawe mabalozi sasa kwa wenzenu ambao hawajapata bahati ya kupitia mafunzo, lakini wapo barabarani wanaendesha magari, wanaendesha vyombo vya moto, pikipiki na kadhalika. Ninyi kwa uelewa wenu mkao tofauti, lakini pia mkawe ni mabalozi kwao wa kuwajulisha na kuwaelekeza, lakini pia na kuwaongoza njia.
Taasisi iliyoandaa mafunzo hayo Tanzania Peace Foundation imesema mafunzo hayo ni muhimu kwa waendesha vyombo hivyo kwa kuwa ajali nyingi zimekuwa zikihusisha vyombo hivyo.
Ni hatua kubwa kwao, ni hatua ambayo inaweza kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa uzembe wa kutokufahamu au kutokujua sheria za usalama barabarani. Lakini pia watakuwa ni waalimu kwa wale ambao hawajapata mafunzo haya, lakini pia watakuwa ni waelimishaji zaidi pia kwenye jamii inayowazunguka katika maeneo yao ya vituo vyao vya kazi. Hili ni jambo ambalo tumejaribu kama viongozi kuwaasa, lakini pia kuwapongeza kwa hatua hii na jukumu hili wanaokwenda nalo.
Bila shaka hayo tunayosema tuliyoyasema, tunapenda kutoa ombi kwako na kushauri mambo yafuatayo.
Kwa wale ambao waliokuwa wamesoma na wengine waliokuwa hawajasoma, sisi kama Tanzania Peace Foundation tunawaasa waje kujifunza katika vyuo husika.
Kulingana na ongezeko la uhitaji wa taaluma.
Kiujumla inatakiwa yamenibadilisha katika namna ya kuendesha vyombo vya moto barabarani na kuzuia ajali ambazo mara nyingi zinatokea bila kutarajia au kwa watu kukusudia, kwa sababu unaweza ukawa uko sahihi lakini mwingine akawa hayuko sahihi ukasababisha ajali.
Awi. Basi jambo linalofuata sasa ni ugawaji wa vyeti, lakini kabla ya ugawaji wa vyeti nilitoa tangazo kwa kupokea ushauri kutoka taasisi ya habari.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo.